Call me the Mic Queen Pam D Pamela Da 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 da.
Haya. Yeah, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Global TV Online? I go by the name of Mike Queen. You can call me Pam D Pamela Dafa right here. Na kupitia mtukati ya Global TV Online leo tunao wageni, ila tukumbuka kwamba wanaotuweka hapa ni Global Publishers, wachapishaji wa magazeti pendwa hapa Tanzania, na maanisha Risasi, Wazi, Ijumaa, Ijumaa Weekend, Champion na gazeti lako la Amani. Ndani ya nyumba tunaye Baby Madaha, Sandra na Angela. You are welcome, ma'am.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Mtanzania, Kitanzania, habarika. Global Publishers, magazeti bora, Jumatatu Championi, Ijumaa Wikenda, Uwazi Jumanne, Jumatano Risasi, Championi Alhamis ni Amani, Ijumaa Championi, Jumamosi Risasi, Championi haikosekani. Mtanzania wa Kitanzania, hakikisha unahabarika na Global Publishers, Global Publishers.
Global Publishers Limited, the house of favorite newspapers.
Classic sound. You like that? It's Ken Ken Record. Yeah. You wanna jack my style? You must be crazy. Joe Monster. Who like my swag say? Who let the dogs out? Yeah. Kwenye hili game mi bado driver. MC feki wote napoteza. Raundi hii ndo kwanza na wabeza. Wanakata viuno wewe napoteza. Naijua hii nywele milioni 2. No, kwa sababu Bongo Movie unaleta zako za kishuzi eh. Who like my swag say? Who let the dogs out?
It's the first time for you to come here at Global Publishers.
Yes.
But people who looks Global TV Online wants to know about you. Why are you here?
Thank you for your invitation. I am Angela Howell, the president of the organization Women Talent System for help, educate, inform, and for at the woman and for get the best talents here in Tanzania.
Okay. Okay.
Not only talents from artists, but talents in the professional, in the culture, and another things.
Okay. Okay. Okay, we got a lot of artists here in Tanzania. Why Baby Madaha and Sandra?
Yes, and then all my ambassador official, her, and after the another actress from Tanzania helped me in this organization, in this event, and Sandra, Lucy Komba, and another VIP people. I told them very, very thank you.
Okay, you are warmly welcome. Baby Madaha, naona tushasikia sana kwamba uko Kenya.
Okay.
Okay, vipi kuhusiana na si ndo meneja wako mpya kwa sasa?
Sio kusema kwamba ni meneja mpya.
Yeah.
Kandankand Record inabaki kuwa Kandankand Record.
Okay.
Mimi ni balozi kwa sasa wa hiyo taasisi inayojishughulisha na kumuinua mwanamke, kumwelimisha, kumkuza, inaitwa WTS ambayo kwa kirefu chake ni Women Talent System.
Yeah, okay. Okay. Okay.
Na slogan ya organization hii ni Share Your Talent.
Okay. Okay.
So kwa nini amenichagua mimi? Kwa sababu mimi ni msanii na vile vile na vipaji vingi, mbali na kwamba nafanya filamu, vile vile naimba, mbali na kuimba naweza nikaandika script, mbali na kuandika script naweza nikachora.
Ndio. Una. Okay. Okay. Okay.
Mbali na hivyo vile vile nimesomea kitu kingine, nimesomea siasa. So inakuwa rahisi kwake yeye kama rais wa CEO, I mean, rais wa nini wa organization kuweza kuwafikia watu.
Okay.
That's why anahusisha wasanii na ndo kama unavyomuona hapa initiator Sandra na vile vile tuko na Liz Komba.
Okay. Okay.
So inakuwa rahisi na hata tutatafuta wasanii wengine kwa ajili ya kufanya kazi ambayo ni voluntary, kwenda kuwafikia wanawake Hii yote ni kwa sababu ya kuwa empower.
Okay.
Kuna wanawake ambao wako chini kabisa, hawana elimu yoyote, lakini wanatamani kuwa kama Baby Madaha, wanatamani kuwa kama Sandra, wanatamani kuwa kama Angela siku moja, lakini sasa wanakosa kujiamini.
Ndio. Kama Sandra kweli. Yeah. Yeah.
So this is all about to empower a woman.
Okay.
Yeah, that is.
Tukirudi kwa Sandra, mbona kwenye movie hatukuoni sana siku hizi, umekuwa kimya sana, tatizo nini?
Hapana, mbona kuna movie kama tatu zimeshatoka mwezi huu. Labda sidhani kama ni mwangaliaji mzuri.
Okay. Tunafuatilia lakini Sandra, najua kuna kipindi tunaona kama kiki imeshuka.
No, mimi sasa hivi nabase sana katika movie za kidini.
Okay.
Ya, watu wengi wamenikubali upande wa movie za kidini ya Kiislamu. Kwa hiyo asilimia kubwa watu wananishirikisha za kidini.
Ah, Zanzibar kule.
Kwa hiyo za kidini, no, hata hapo hapo wanakutazama wenye dini hasa. Kwa kama na wewe uko kwenye dini basi utaniona katika movie za kidini.
Okay. Okay.
Yeah, lakini nacheza movie zote.
Safi sana. Tukirudi kwa Baby hivi, tukirudi katika kwa Baby, kwa sababu Baby tumejua kutokana na BSS, tunazungumzia katika movie, tunazungumzia katika mziki. Hivi unafikiria ni kwa nini wasichana wa kike hawatoboi sana kama wanaume katika mziki, hasa katika ngazi za kimataifa?
Wanasema ni strategies.
Okay.
Umeona, na ile kujituma. Unajua soko hili kama vile lina bias fulani kwamba mwanaume anaona kama vile anapewa sana kipaumbele, alafu kwa sisi wasichana kunakuwa na vikwazo vingi sana.
Okay. Ndio.
Kwenda redioni kunakuwa na vikwazo vingi sana. Usione hivyo kwamba eti wanaume wanafanya vizuri, ni kwa sababu wako na strategies alafu wako na management ambayo iko poa. Lakini unaweza ukashangaa kwamba msichana anaweza kawa na kiwango kizuri cha kuimba, lakini still bado watu wanaona Baby Madaha amechukuliwa na Ken Record Kenya, na maisha mazuri, ukija hapa bwana niko na nyimbo yangu mpya, you know.
Yeah.
Lakini mtu anaanza kukubania tu from nowhere. Like okay, for right now sasa hivi nimetoa nyimbo mpya inaitwa Mahaba Niue ya mapenzi, nimefanya pale Hash Motherland.
Okay.
So unakuta kuna vikwazo vingi sana vya uwe huyu, you know, yani kama kuna crush fulani hivi tofauti na wanamuziki wa kiume.
Okay.
Yani kuna radio kweli ziko na bias. Yani wanaona wakimpigia Baby Madaha song yake, yani atakuwa ametoka, yani ametufunza hivi.
Baby Madaha kwa sababu mwanamke nini tena atapata soko.
Kwa sababu mwanamke yani atadharau fulani. So hiyo ni bias ambayo inaturudisha nyuma sana sisi, especially wasanii wa kike. Sio kusema kwamba hatuwezi.
Ndio.
Kuna contradiction iko hapa katikati ambao wanatu crush sana. Yeah, that it is.
Kuna kipindi watu washakuona Baby Madaha na Juma Nature, na mimi nimefurahi kukuuliza kwa sababu ni kwa mara ya kwanza nakutana na wewe, tunakutana katika Global TV Online. Vipi kuhusiana na wewe na Juma Nature, ilikuwaje yani hapo kati? Hebu aweke wazi kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza alafu hawajakusikia kutoka kwako, unamaanisha nini?
Labda niwaambie kitu kimoja kwamba watu wanaongelea about Baby Madaha na Juma Nature kwa sababu mimi sifanyagi collab tu na mvulana yoyote, I mean mwanaume yoyote. Hata ukiniuliza leo hii nikilala nikiamka nani unamkubali sana legendary hapa Tanzania, nitakwambia Nature kwa sababu ni swaiba yangu na ndio aloni inspire mpaka nikafika hapa, yani ni swaiba. So mambo ya kusema kwamba anatoka na Nature, hizo ni perception zenu.
Yeah.
I mean wale watu ambao mko low minded, lakini mimi kampani yangu wengi ni wavulana, sina kampani sana ya wasichana.
Okay.
Ukiniona ndo niko na mamangu hapa, niko na Sandra, tunafanya mambo ya maana.
Okay. Okay.
Lakini watu wanachukulia tofauti, lakini all in all mimi na Nature ni partners. Tena baada ya hiyo kazi tulikuwa tumefanya na Rudi Kijijini, tutakam again na tutafanya kitu kingine.
Okay.
So that's all. Yeah.
Okay bwana. Wewe ndo Baby Madaha I say, kwa sababu mpaka sasa hivi ushajua kuna watu wanakutafuta na wanataka ufunguke kuhusiana na vitu vingi sana.
Of course.
Tulikuwa tunajua kuhusiana na Joe Kairuki, vipi penzi lenu lilianzaje na lilishaishaje?
Mi na Joe watu walizusha of course, lakini mi na Joe hakuna kitu chochote. Mi I don't have any boyfriend. Kwa sasa sina boyfriend yoyote, sina mpenzi yoyote, wala me I'm just me, myself and I.
In Italia.
In Italia what?
Maybe.
Amore mio.
Amore mio.
So yani wala hata siwezi hivyo. Joe atabaki kuwa meneja wangu kama kawaida kwa sababu tu tulikuwa tunaandamana wote. Hata kama mimi nikiandamana sana na wewe wataanza kuzusha huyu hivi hivi.
Kweli kweli.
Kwa hiyo kwa Joe Crush mimi sina mtu yoyote, mimi na muziki wangu. Watu wakae wa concentrate kwamba Baby Madaha amefanya kazi gani. Nimemaliza muziki wa biashara Kenya, nao nimebaki kwenye mapenzi. Mahaba Niue hii hapa, then that it is. That's what's up.
Yeah, hiyo ndo kazi I say.
Yeah.
Ila vitu vingine unajua kuna mitandao mingi unakuta Baby Madaha kaandikwa hivi katika nini, watu wanafuatilia. Nafikiri una fans wengi sana ambao wanakufuatilia. Ikazuka Baby Madaha anamkandia Diamond sijui nini na nini, vinakuwaje tena hapo?
Au ulimaanisha au hebu waelezee watu. Nafikiri nafasi pekee ya wewe kufunguka.
Okay. Kwa Diamond mimi hata sielewi, kwa sababu kwanza ni kwamba hiyo beef ilikuzwa. Umeona, kila mtu aliulizwa. Umeona kwamba kuna watu waliuliza, bwana wewe unaona Diamond vipi? Na hiyo ilikuwa ni simple kutoa tu mawazo yako like okay, Diamond yuko hivi na hivi na hivi, lakini hakuna sehemu ambayo mimi nilimkandia wala sijawahi kusema kwamba eti nimeishia kukutana na Diamond tukazungumza kwamba tuna beef wala nini. Hakuna beef lolote kati yetu. Umeona, hata watu sasa hivi wanazusha eti huu wimbo mimi nimemwimbia Diamond, lakini hamna kitu kama hicho. Mimi na respect kama shemeji yangu and Wema, she's my BFF, that it is. Umeona? Yeah.
Okay. Mpaka sasa hivi umri unaenda na tunaona wasichana wadogo wanataka sijui ndoa, watoto. Vipi wewe kuhusiana na mipango yako ya ndoa labda?
Mimi nishaambia 2030
Bado upo upo kwanza.
nipo kwanza.
Tukirudi kwa Bibi Sandra, vipi labda katika mahusiano, maisha yako ya mapenzi, yani mahusiano, una mtoto au tayari ushaolewa? Maana kuna watu wengine hawajui, ndio maana mimi nimeshika dhamana kusimama kwa ajili ya watu ambao wanapiga piga maswali mtaani afu umalizie mwenyewe.
Ni kweli mimi nimeolewa tena muda mrefu sana. Ndoa yangu sasa hivi na mwaka karibu wa 6 na nina watoto wawili wanaume.
Okay.
Mmoja na miaka 8, mwingine na miaka 4.
Okay.
Yeah.
Haya bwana, kumbuka tu kwamba wanaotuweka hapa ni Global Publishers, wachapishaji wa magazeti pendwa hapa Tanzania, na maanisha Risasi, Uwazi, Ijumaa, Ijumaa Weekenda na Champion.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndo nyumbani kwao.
Okay, still tuko na Baby Madaha, Sandra na Angela. Tukirudi kwa Baby Madaha, unajua kama sio Bongo Star Search, sijui kama tungekufahamu, lakini sitaki nikuulize hivyo ikiwa labda una majibu yako mwenyewe kichwani. Je, kama sio BSS watu wengine wangekujua?
Mimi kwa kweli sitaki kuwa mchoyo wa fadhila. Kwanza thanks for Madam Rita, popote ulipo, I love you mom. Mwah. Ni kitu ambacho alichoni inspire ni kwamba nilikuwa napenda kuimba, lakini ni wapi ambapo ningeweza kuonyesha talent yangu.
Ndio.
So nilikuwa nimeenda BSS, kulikuwa na watu wengi, watu kama 7,000. I do remember that time ilikuwa ni leaders, lakini kupenya mpaka kufika 15 kuwakilisha mkoa wa Dar es Salaam, it wasn't such kind of easy job, right?
Yara.
So alinijenga. Unajua hata sasa hivi unaangalia kuna tofauti. Sisi wasanii tuliopita kwenye academy na msanii tu ambaye ameibuka tuna tofauti fulani hivi. Ndio ukiniambia mambo ya chords, ukiniambia mambo ya octaves naweza nikakuelezea.
Ni kweli.
Lakini kuna mtu mwingine ndio ana kipaji lakini bado hajanolewa. So all in all naweza nikasema kwamba thanks BSS, hiyo ndo my mama, yani ndo iloni Mama Madaha.
Ni kufanya uwe wewe kweli.
Yeah, kanijenga mpaka nimefika hapa. Yeah, proud of it.
Na inasemekana kwamba ni wewe ni mmoja wapo kati ya wasanii ambao hawapendi yaani kushiriki katika shughuli za wenzao. Huoni kama ile ni tatizo?
Hiyo ni maneno ya watu. Watu wanajua kabisa kwamba Baby Madaha ni mtu wa kusafiri, Baby Madaha leo hayuko hapa, Baby Madaha yuko Kenya, yuko wapi? Sasa ndugu yangu, msiba unatokea, niko Kenya ama niko South Africa. Unajua Kiswahili bwana, vitu vingine sio. Hicho kitu nadhani hata kwa Lucy, yeah, I heard about it. Lakini sometimes tu tunaangalia. Unajua saa nyingine mimi naweza nikaja hapa msiba utokei.
Huyo mtu yuko wapi?
Nikiondoka tu, labda niko kwenye ndege, msiba unatokea. Unafanyaje? Hayo ni mambo ya Mungu. Lakini sio kusema kwamba sipendi kushiriki, kwa sababu ingekuwa hivyo basi tungekuwa tunaonana hadi kwenye sherehe zao. Lakini hata kwenye sherehe mimi kama vile sipo.
Kweli. Kweli.
Ningekuwa labda kwenye msiba hivi sawa, lakini kwenye msiba sipo, kwenye sherehe sipo. Niko wapi sasa? Ina maana kwamba sipo nchini. So lazima uelewe kwamba sometimes haya maisha kuhangaika, alafu mara huko huko mara huko huko. So kama nipo why not? Mbona kwa, I mean, sorry, kwa Marehemu Kanumba, I was here and nilishiriki kikamilifu toka day one kabisa ile usiku. So kuna vitu vingine wana exaggerate na hivyo vitu tuacheni jamani, majungu. Bongo Movie sasa hivi tuungane, tujenge amini unity yetu, tuweze kuendelea mbele wasanii, that it is. Lakini majungu majungu fulani fulani, kama mtu hayupo ina maana kwamba hayupo, sio kusema kwamba hivi hawezi kuja kushiriki, hayupo, ameshaenda kutafuta maisha.
Ni kweli.
Yeah, that it is.
Okay, na tushazoea kuwaona wasanii wa Bongo Movie, huyu sijui yuko na nani, huyu na nani, yani ule friendly sana ambao umeshibana. Kwa nini una rafiki Bongo Movie?
Me, I'm like that. Mimi nisha kusema kwamba I think rafiki yangu is this my mama and coworker wangu hapa ambaye tunafanya naye, kwa sababu mimi naona kwamba haina faida yoyote kwamba unakuwa na urafiki then after that Rafiki yako anakuja na kutenda na kufanya, tumeaona bwana, wala kusema kwamba sio kitu cha kusimuliana.
Okay.
So me, my nature, I'm not such kind of close to girls. I'm closer much more to men. I love men and I'm very comfortable with men.
Okay.
So
Hivyo yani. Okay, kitu kingine ni kwamba katika movie ambazo ushawahi kuzicheza ni kazi yako ipi ambayo unasema kweli hapa hii ndo naipenda zaidi? Ipi ni bora zaidi?
Ray of Hope. Ray of Hope iliyoshinda Africa Magic Viewers Choice Award ambayo ilishinda mwaka jana. Yeah, I love it because niliandika kwa mikono yangu na nilicheza kama mwathirika wa ukimwi. Ni kitu ambacho sikuwahi kutegemea kama nitakicheza. Na mwisho wa siku ilibidi nitoe damu riri. So nimeenda pale kwenda kutoa damu pale Marie Stopes, I was like, damn. Hii kweli? Na daktari akaniambia usikimbie majibu, I have just to tell you the truth. I was like, kweli. Kwa hiyo hiyo hali ilinikuta na niliweza kubeba feelings za wale waathirika, jinsi ambavyo inavyokuwa, the way wanavyotengwa na jamii na ile stigma inavyowaathiri.
Ah, kweli.
Kwa hiyo hiyo ndo the best movie ambayo mimi naweza nikasema I did the work kweli, mpaka nilikohoa kweli, yani nilipata mafua.
Tisha sana, tisha sana.
So yeah, I love it.
Tukirudi kwa Sandra, ulishawahi kusema kwamba unatoka kimapenzi na JB. Vipi, ilikuwaje au unaizungumziaje hiyo? Washasema sema sana.
Yaani mimi tangu nimeanza sanaa Kaole, ule mwaka wa 11 au 12, kwanza sijawahi kutembea na msanii yoyote. Yaani ninadiriki kusema hilo, na yoyote anahisi alishawahi kutembea na mimi naomba ajitokeze. Msanii mwanamume yoyote. Sijawahi kutembea na msanii katika historia yangu ya sanaa nchini Tanzania.
Okay.
Sijawahi.
Haya bwana, ashafunguka. Lakini sasa kitu kingine katika masuala yako ya movie, mpaka sasa hivi umeshacheza movie ipi kama mhusika mkuu ngapi, yani idadi yake?
Yes, nyingi yani.
Okay.
Ni nyingi sana, siwezi hata kuziorodhesha ni ngapi.
Okay.
Yeah. Na ambazo sasa hivi ziko sokoni, kuna Nitadumu Naye ya Mzee Yusuf, kuna Mtoto wa Shehe, alafu kuna Heshima ya Ndoa. Ziko mtaani, naomba mashabiki zangu wazitafute waweze kuona nimefanya nini.
Okay. Okay.
Yeah.
Napenda tu niwaulize haya maswali yote kwa pamoja, labda baada ya hapa sasa hivi tumemaliza kipindi chetu, watu watarajie nini kutoka kwenu, au mna programu gani mbali na hii programu ya mama hapa kuhusiana na muziki na sanaa yako pia, vyote kwa ujumla, labda watu wajue kwamba Baby Madaha anakuja na hiki, Sandra naye ana hiki.
Okay.
Yeah. Kwa mimi movie bado zipo, zingine hazijatoka na nyingine tunaendelea kushoot. Kwa hiyo mashabiki zangu waendelee kuniangalia kutokana na movie wanazozipenda kupitia mimi.
Okay.
Mimi kiukweli sasa hivi watu wengi wananishirikisha movie za kidini sana, kwa sababu inasemekana nimekubalika upande huo.
Okay.
Na mimi pia sikatai, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kitu kizuri upande wangu, kwa sababu I'm a Muslim. Kwa hivyo nikifanya kitu kama hicho I'm proud, kwa sababu hata kesho nikifa najua kwa Mwenyezi Mungu nina kitu ambacho kipo. Kwa sababu watu wakibadili, wakisali, wakifanya hivi kwa ajili yangu mimi I'm happy.
Okay.
Na naomba waendelee kufuata hivyo hivyo, kwa sababu sisi ni kioo cha jamii na kazi yetu ni kuwaelimisha jamii.
Okay.
So popote mimi ninapokubalika nafurahi zaidi, kwa sababu nahisi ujumbe utakuwa umewafikia walengo wangu. Na pia upande mwingine mimi nipo kote kote nacheza. Yeah, kwa hiyo nasema tunaendelea kuwakaribisha hata NGOs nyingine, mashirika mbalimbali kuweza kufanya kazi na sisi wasanii, kwa sababu sisi ni kioo cha jamii na tunapenda kufanya kazi za kijamii ili tuweze kuelimisha jamii yetu zaidi. Kwa hiyo isiishie kwa Angela hapa ambaye ametoka Ulaya kwa ajili ya kuja kufanya kazi na sisi wa Tanzania, na ameona wasanii kama sisi kutuchagua kufanya naye kazi. Na imani kuna wanawake wengi wa Tanzania au mashirika tofauti tofauti ambayo yanaweza akaambatana na sisi kufikisha ujumbe kwa jamii kupitia kitu chochote kile. Kwa hiyo tunawakaribisha, milango iko wazi ili tuweze kufanya kazi kwa ajili ya kuelimisha jamii yetu ya Tanzania.
Okay, baby.
Okay, kwanza nimefurahi kwamba nimepata, mwanzoni nilikuwa ambassador wa Smile a Day Happy Nation Kenya, na sasa hivi imekuja Women Talent System, nimekuwa ambassador tena, which is a great, I mean, step to me kwamba kumbe nakubalika na naweza nikafanya kazi ambayo I mean, itaondoa ile dhana potofu kwamba wanamuziki ni watu wa ovyo, wasanii ni watu wa ovyo. Sasa kama Angela Howell ametoka Italy, amekuja hapa, hajamtafuta mtu mwingine yoyote, akasema, "Hey baby, I want just to do a job with you, I want to work with you and I want you just to be ambassador." It means kwamba tayari ameshaona trend yangu kwamba iko vipi.
Because her is Warrior.
Yeah, I'm a warrior. You see? So kitu ambacho nachotaka kusema kwamba I'm happy na niko hapa kwa ajili ni hatua nyingine ya kuelekea kuitumikia jamii zaidi ukiachana na mziki. Okay, about the movie ndo kama nilivyoambia kwamba ninaandika script hiyo ya Woman's Heart ambayo ndo itahusu mambo yanayomsibu mwanamke. Kutakuwa na almost like five different stories. Yeah, ananipa story, mimi naandika.
Okay.
So ni story kutoka kwake na experience ambazo amezipata akiwa kama CEO wa hii WTS.
Kabla ndo tunamalizia, lakini labda mngependa watu wawatafute vipi katika mitandao ya kijamii?
Okay. Baby Madaha, yani hiyo iko inajulikana. Baby Madaha Shachin, hiyo ni Instagram. Baby Madaha Facebook, Baby Madaha Music Twitter. Yeah.
And now, Bibi Madaha, ambassador.
Baby Madaha Ambassador of WTS.
Thank you.
Yeah.
Yeah, na mimi pia wanaweza kunipata kupitia Instagram account ya official Tentemente. Yeah.
Vile vile na mimi pia unaweza kunipata katika Instagram @PamelaDaffa, yani Pamela ile Dafa double F T Z unamalizia. Vile vile tutafute basi Global Publishers @GlobalPublishers. That's what's up. Tulikuwa naye Baby Madaha, Sandra, Angela, na yote haya yaliletwa kwenu kwa udhamini mkubwa kabisa wa Global Publishers, wachapishaji wa magazeti pendwa hapa Tanzania, nikimaanisha Risasi, Uwazi, Ijumaa, Ijumaa Weekend Champion na gazeti lako la Amani. Kutupata basi tembelea www.globalpublishers.info.
Salute.